Yeah, ikiwa ni Jumapili nyingine nzuri kabisa, weekend fulani hivi ambayo ikiwa imetulia. Nafikiri leo ilikuwa ni siku ya kuabudu kwa wale wa Kristo, na big shout out sana kwa wewe ambaye umeenda kusali siku ya leo, na nafikiri utakuwa unanisikiliza vizuri kabisa. Mambo mengine yanaendelea bana kwenye kiwanda cha burudani. Bana, siku ya jana nilikuletea story kuhusiana na ngoma ya MBOSSO YATANIUA ambayo amemshirikisha boss wake Bwana Diamond Platnumz kufungiwa kwenye mtandao wa YouTube. Sasa good news ni kwamba ngoma hiyo bana imerejea. Ukipita pale kwenye mtandao wa YouTube kwa sasa utakutana nayo, ipo pale kabisa na zaidi ya views 300,000 kwenye mtandao huo wa YouTube. Sasa siku ya jana ulikuwa ukipita pale na kukutana na ujumbe ambao unasema this video contain content from Empire and Ziki Media from South Africa, one or more of whom have blocked it on copyright ground. Sasa maana yake ni kwamba video hii imechukua content au maudhui kutoka kwenye kampuni za Empire pamoja na Ziki Media za kule nchini South Africa. Sasa mojawapo au zote zimehusika kuiondoa ngoma hii kutokana na masuala ya copyright. Sasa kama nakumbuka vizuri pia nilikujuza bana, Bwana Platnumz alikuwa anadaiwa kucopy melodies au moja kati ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye ngoma za hawa wasanii wawili wa kule nchini Nigeria, mwingine wa South Africa, namzungumzia ASAKE pamoja na Young Stunna, kwamba amekopi kile ambacho alikiimba kwenye nyimbo zao na kukiweka kwenye ngoma hii ambayo alishirikishwa na MBOSSO inajulikana kama Yataniua, kitu ambacho kilipelekea ngoma hii kufutwa kwenye mtandao wa YouTube. Sasa Empire bana inamsimamia msanii huyo wa Nigeria anajulikana kama ASAKE, lakini Aziki inamsimamia msanii huyu wa kule nchini South Africa anajulikana kama Young Stunna. Kwa hiyo makampuni haya mawili huenda ndio yalihusika kuitoa ngoma hiyo kutokana na hayo masuala ya copyright. Lakini siku ya leo good news ni kwamba kabisa ngoma hiyo imerejea pale kwenye mtandao wa YouTube. Sasa tunajaribu kutafuta uongozi wa WCB utujuze nini ambacho kimefanyika, labda watakuwa wameongea na makampuni haya mawili na kuwaacha waendelee kuiacha ngoma hiyo pale YouTube, au wamewatafuta wasanii wawili, I mean ASAKE pamoja na Young Stunna, au labda wamefuatilia wakaona kama wameonewa, hapakuwa na haya mambo ya copyright, yani vitu havifanani na issue kama hizo. Sisi tutajaribu kutafuta uongozi wa WCB utujuze bana nini ambacho kimefanyika kuhakikisha ngoma hiyo inarudi pale kwenye mtandao wa YouTube ili mashabiki waendelee kuenjoy nayo. Kama nilivyokujuza jana bana, ni moja kati ya ngoma pendwa sana kwa mashabiki wa WCB kutokana na kile ambacho wamekiimba bana, mapenzi yataniua. Bana, bidi nimemaliza hivyo bana, dondosha comment yako hapo chini, subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment. Mimi ni Brands TZA. Check na mimi pale kwenye Instagram naenda kama Brands TZA. Ndio follow hapo na unyama mwingine utakuwa fresh kabisa. Big time.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wahitimu wote wa mwaka 2021-2022 kuwa mahafali ya 46 ya Chuo cha Maji yatafanyika tarehe 24 Novemba 2022 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Wahitimu wanatakiwa kuthibitisha ushiriki wao na kulipia joho kupitia akaunti zao za SIMS. Aidha, kila mshiriki anatakiwa kuthibitisha ushiriki wake kabla ya tarehe 10 Novemba 2022. Kwa maswali yoyote, wasiliana na ofisi ya msajili kupitia barua pepe
register@waterinstitute.ac.tz. Nyote mnakaribishwa.